Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kuandaa chai ya masala. Ila najua sisi tumezoea kuita chai ya viungo. Bandika sufuria jikoni, weka maji. Nimeweka vikombe viwili. Nitaweka tangawizi, nitaweka mdalasini wa mbao, iriki na karafuu. Nitaweka na tea bags mbili. Nitaacha ichemke kisha nitapunguza moto. Unaweza kuongeza viungo vingine utakavyopenda. Wengine wanapenda kuweka star anise au pilipili manga. Nitapunguza moto wa chini, nitakoroga kisha nitaweka maziwa. Ukitaka kuweka tangawizi kwenye maziwa ni vizuri ukichemsha kwanza maji kidogo kisha kuweka maziwa, kwa sababu hivi hivi itakatika. Punguza moto wa wastani, acha chai yako ichemke kwa muda wa dakika 5 mpaka 6. Ukipenda chai yako iwe nyeusi zaidi, ni vizuri ukaweka majani ya chai mengi. Chai yetu inaendelea kuchemka kwa moto wa wastani kama inavyoonekana hapo. Nitaikoroga na mpaka sasa hivi chai yetu ipo tayari. Mimi sipendi kutumia sukari, ndio maana sijaweka, ila unaweza kuweka sukari moja kwa moja. Hapa chai ipo tayari, ninaenda kuichuja. Kama unavyojua chai ya viungo ni nzuri, unaweza kunywa wakati wowote, iwe asubuhi iwe mchana, ni wewe tu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Kama umevutiwa, tafadhali comment, acha like, naomba mshare kwenye magrupu mbalimbali. Muwe na siku njema.